Itie mama mwingine kutoka kule Laikipia, jirani mwema, alisema hawezi kukosa kusaidia majirani. Amekaa na wamama wengine Samburu huko, tumpigie makofi. Si mnaona amevaa Kisamburu kabisa, hata weka hiyo wamama au kujeni. Aya, hiyo ni sawa, si sawa? Wapi makofi ya huyu mama? Huyu mama aongee asiongee? Kabisa, ni jirani mzuri eh? Tumpigie makofi mpaka watu ya Laikipia wafurahi sana.
Asanti sana viongozi na watu wa Samburu West. Mrs. Enkai. Enta sofa. Eserian. Niendelee nisiendelee? Ejogo. Mata. Na. Chamge. Assalamu alaikum. Gaine mwega. Na hende shiothe. Kunaye nimeachilia? Kunaye? Eh? Erokamano. Si hiyo itoshe hapo. Sasa mnataka niendelee na Kisamburu? Wacha niwaambie niko na shida moja. Si unajua kule Laikipia pale Rabal na Morijo kuna Wasamburu. Mimi nilifurahi sana nilipochaguliwa. Na nikaenda bunge nikapata Mheshimiwa Jackson, nikapata Senator Lelegwe, nikapata Mheshimiwa Pauline, nikapata mtoto wenyu Naisula. Mimi nikajua Kisamburu nitajua mpaka mwisho. Shida moja tu ikatokea. Wakanifunza Eserian. Niliwaona tena. Kila wakati nikipatana nao wanakimbia kutafuta barabara. Nikipatana nao wanatafuta maji ya watu wa Samburu. Nikipatana nao wanatafuta stima. Nikipatana nao wanasema ni lazima muongezwe location. Ni ukweli ama sio ukweli? Mimi nilikuwa nimekasirika, lakini nilipofika nikasikia nyinyi mko mbele. Mkaimba wimbo, msifikirie si mimi si mwerevu. Kwa ile wimbo yenu mkasema serikali ya William Ruto ndio tutashikilia. Ni ukweli ama sio ukweli? Si mnipigie makofi. Kwa hivyo mimi nikaona waheshimiwa wenyu nitawasamehea, kwa sababu ile vitu zote wananiambia wanafuata, si wanafuata. Lakini zaidi ya hiyo, mimi ni kuambia watu wa Samburu West, sisi ni jirani wenyu pale, na niwashukuru siku hizi mmekuwa jirani wazuri, na Mungu pia anaendelea kuleta mvua, si ndio? Kwa hivyo hizo ng'ombe zikae huku, si ndio? Ili muheshimu zile zangu 10, si ndio? Lakini nataka kuwashukuru kwa kukua watu werevu sana. Watu wa Samburu, hebu nisalimiani hivi tutam. Wacha mimi nitangaze siku ya leo. Ile uchaguzi iliyokuwa ya 2013, mnaikumbuka? Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho ya watu wa Samburu na Laikipia kupangwa na mtu yeyote. Tuko pamoja? Huwa wanatuita sisi ni madada na mandugu. Uchaguzi ikiisha, usalama tuko na shida hapa, si ndio? Saa hii tulipata serikali ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kule kwetu Laikipia tunalala mpaka kuna kucha. Mimi nashukuru kuona watu wa media hapa. Tafadhali naomba nikinyenyekea. Mlikuwa mmezoea kusema vile hakuna usalama Laikipia, vile hakuna usalama. Saa hii nawakaribisha. Kujeni huko Laikipia, mtangazie dunia mzima vile usalama imerudi huko, si ndio? Vile tu mlikuwa mnatutangaza, sasa kujeni mtangaze uzuri wetu. Mara nyingi nasikiza watu wakisema ati hakuna kazi serikali ya Kenya Kwanza imefanya. Mimi swali nitawauliza, mlikuwa mnafurahia watu wetu wakiuliwa? Saa hii tuko na usalama, Kwenyu bado usalama haijarudi, ama mlikuwa mnafurahia mkikuja kutangaza watu wetu wakiuliwa? Mimi nataka kuwakaribisha, kujeni muone maendeleo ambayo iko huko Laikipia. Kwetu ndovu zilikuwa zinasumbua watu, leo hii zinafungiwa. Hiyo ni kazi imefanyika. Ama furaha ya hao watu ilikuwa kusema watu wetu wabaki na umaskini? Mimi hiyo nimekataa. Mheshimiwa Faruk, nataka kukutuma kwa president na tumuombe tukinyenyekea. Sisi sio watu wa kutishwa ama kuuziwa uoga, ama nyinyi mmeanza kununua uoga. Mwambie tulipokuwa tukifanya campaign tuliahidi hawa wamama wetu, wamama wa soko, tukasema tutawainua, si ndivyo tulisema? Leo hii tumekuja kuwainua. Mwenye hataki muinuliwe atuambie anataka mbaki kwa umaskini kwa nini, si ndio? Tukaahidi vijana wetu wa bodaboda tutawapea pesa ili pia wao wainuke. Leo hii ndio tunafanya. Mwenye hataki atuambie anataka wasaidike aje. Na zaidi ya hiyo, unajua mimi nilikuwa naona huyu president wetu His Excellency William Ruto alipokuwa akiomba kura alikuwa anazunguka akisaidia watu. Ni ukweli ama sio ukweli? Sasa hata mimi nataka kuuliza hawa watu wa upinzani, one term sio agenda. Pia wao wakikuja Samburu wawaita mkutano kama hii, walete pesa, wainue wamama, wainue wazee, wainue jamii zetu. Kazi sio kutukanana na mtu anashika gari anaenda kwenye anaenda. Tuko pamoja? Niendelee ama nisiendelee? Ya mwisho ni kuomba muendelee kushikilia His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Tutamshikilia. Ama huku Samburu mmetosheka na barabara? Mmetosheka na maji? Mmetosheka na stima? Watoto wenu wote wako kwa kazi? Kwa hivyo mimi nataka kuomba vile naomba watu wetu wa Laikipia, tusidanganywe. Kama hao wameshiba, tafadhali wafunike tumbo. Kama watoto wao wako kwa kazi, wafunike tumbo. Kama wao barabara zao zimejaa, wafunike tumbo. Sisi wakubali serikali itufanyie kazi. Tuko pamoja? Kana mwena mubango wa gucoka Murang'a? Enyeri? E Kiambu? Koguo tutiguka guticirwo kuria tuokire githĩ. Mimi nasema kama watu wa Laikipia tutaheshimika tukiwa Laikipia, na ni wakati wetu kusaidika, na pia nyinyi kama Samburu msaidike, si ndio? Ya mwisho, mnajua mheshimiwa anaitwa Naisula Lesuuda. Ni nyinyi mlimchagua? Ni nyinyi? Unajua tuko kamati moja na yeye inaitwa ya budget. Hakubali tuongee, anataka kila kitu ikuje Samburu West. Hiyo kweli ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Ni nyinyi mmemtuma atusukume, atusumbue, awatafutie. Basi hata mimi nimekubali, tutabishana na yeye, anapigania Samburu, napigania Laikipia, si ndio? Ya mwisho kabisa, si tumesema tukisema harambee tunasema harambee. Mimi nataka kuonyesha pia mimi ni mjeuri. Unajua alikataa kunifunza Kisamburu, mimi niwafunze wimbo leo. Nikitaja jina na nyinyi mnasema I met, Amiet, Aitoki. I met, Aitoki. Mko tayari? I met, Aitoki, si ndio? Tuko tayari? Tumetengeneza koo. Tutasikika mpaka Nairobi. Hebu fanyani. Nianze. His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Kwani sauti yangu ni kubwa kuliko yenu? His Excellency Dr. William Samoei Ruto. His Excellency Kithure Kindiki. Senator wetu Lelegwe. Mheshimiwa Pauline, mama wa nguvu na wa maana. Na mimi niwaambie, mimi ndiye chairperson wa wamama wote nchi mzima, 47 counties. Na mkiniona hapa nimekuja kuwashukuru juu mlichagua mama wa nguvu. Hii mambo mlikuwa mmewahi kuiona pahali? Mlikuwa mmewahi kuiona? Kwa hivyo Pauline akotik, si ndio? Kwa hivyo Mheshimiwa Pauline Lenguris, kwani mmesahau Mheshimiwa Pauline? Mheshimiwa Jackson, Mheshimiwa Naisula Lesuuda. Na je, maombi yenu kwetu sisi tulio hapa? Amen. Mungu awabariki na wazidishie. Asanteni sana.
Na mimi pia nitatoa shilingi 50,000.
Haya, aendelee asiendelee huko Laikipia? Ya Tam. Haya, tupate mheshimiwa Women Rep kutoka Lamu County.
Mbona hamjaniwekea kanyimbo nionyeshe ninengue kiuno? Haya, haya, asante, asante, asante. Wamama, wazee, vijana wa Samburu, hamujambo? Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Muthoni Monica Marubu, ndiye mama county kutoka Lamu. Sasa leo tumekuja kwa walishi wa Mama Pauline ili kumsaidia kuchangia kina mama, tukishikiliwa na rais wetu mpendwa, Rais William Samoei. Hebu nione hivi mapenzi ya Pauline. Jamani, huko nyuma vijana eh. Kule Lamu huwa ninawaambia iko love Lamu, kisha wananirudishia wananiambia mwa. Hebu na nyinyi nirudishie iko love Samburu, nirudishie ni mwa. Ah, huko nyuma mwa. Ai, kwani mko smart aje? Nyinyi watu wa Samburu ni wangwana. Wakati ule mlichagua mkachagua mama. Ai, unaona huyu mama? Gai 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 gai. Huyu mama huyu. Huyu mama nakwambia ni mama mjanja. Mama anajua kutafuta marafiki. Mama ambaye anajua kutafutia watoto wake. Unaona nimetoka wapi leo? Nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Kuja kusaidia nani? Kuja kusaidia nani? Jamani, nyinyi mkiwa na mama kama huyu, si ugali huwa inatoka kwa unga? Sasa inamaanisha hata nyinyi ni werevu. Hebu niwatumie tena mwa. Haya. Sasa mimi kama Muthoni nimechaguliwa wapi? Mimi ni kabila gani? Mimi ni kabila gani? Sasa kuna huyu aliyekuwa naibu wa rais. Anasema yeye ni kiongozi wa jamii ya Kikuyu. Kenya hii iko na watu wa kutoka Mlima Kenya, wale diaspora 2.5 million. Wakati yeye alikuwa anazungumza kuhusu shares, hizi shares alikuwa anahesabu wale wa Kikuyu kama hawa wanaishi Samburu, na wale wanaishi Lamu, na wale wanaishi Garissa. Sasa huyo ni adui ya Mkikuyu ama ni rafiki? Ni adui ya Mkikuyu ama ni rafiki? Juzi jana nimeona akitoa taarifa, anasema kwamba rais amesema watoto wetu washutiwe. Na yeye juzi pia akasema ati watoto wetu ati biashara zetu za Wakikuyu kule zinachomwa na watu wametumwa na serikali. Mimi nauliza, kama goons rais amesema washutiwe kwa mguu, mbona sena anasema ni watu wao wanashutiwa? Mnanielewa hapo? Ama nirudie hiyo point? Point ni hivi, nyinyi Wakikuyu, manake lazima tuzungumze. Lazima tuzungumze sisi watu wa mlima. Wale wa diaspora, mimi si wa mlima, mimi ni wa pwani jamani. Mnanionaje? Lakini mimi ni diaspora ya mlima. Ninasema hivi, watu wa Ngwana. Wakati ule huyo naibu rais alikuwa kwa kiti, alikuwa anaambia watu ati kwamba serikali ni ya shares. Mimi nauliza, hizi shares alikuwa anahesabu hawa wa Samburu? Sinauliza swali, alikuwa anahesabu hawa wa Samburu? Na hawa Wakikuyu ambao wako Samburu alikuwa anawahesabu? Na wale Wakikuyu ambao wako Lamu alikuwa anawahesabu? Jana amesema kwamba rais ametumana kwamba watu serikali ishoot watoto wao miguu. Na akasema kwamba zile biashara ambazo zinachomwa na goons ambao zimetumwa na serikali. Sasa tunataka tukuulize Riggy G. Niangalie hii ya TV hii. Haya. Nauliza Riggy G, wewe ikiwa unasema serikali inatuma goons, serikali inasema wacha tushoot miguu hii goons alafu ipelekwe kotini. Mbona sasa tena unasema ni Wakikuyu wanakuwa targeted? Huyo jamaa ni mkabila na ni mshenzi na ni mtu ambaye anataka kupotesha jamii ya Wakikuyu. Sisi tunasema ashindwe, sema ashindwe. Sema ashindwe. Ai, watu wa Samburu, niwaulize kwa sababu sitaki kuongea ni wabo. Nyinyi ni watu wa Ruto? Hebu nione wale watu wa Ruto namna hii. Haya, mimi nawapenda sana.
Poleni, nilikuwa na hasira kwa sababu nimeona kuna Wakikuyu wengi hapa kama vile wako Lamu. Sorry, nimalizie. Oh. Nilikuwa na hasira, ninaona Wakikuyu wako kila mahali na jamaa anataka kupotosha jamii yetu, sisi tuangamie na tumejaa kila mahali. Niseme Mwenyezi Mungu awabariki na mpangie Pauline, mseme two term ya Pauline, nione hivi. Two term ya William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu mama anatosha, atoshi? Akienda Lamu asalamiane, abaki hapa. Ni sawa si sawa? Wacha tuite seneta wetu, seneta aje atuzungumzie.
Annie on the track.
Haya, hiyo nyimbo inasema nini? Inasema ni mapenzi. Inasema maadui yetu ni vipofu, hawezi kuona.
Hawezi tuona,
Hebu tushangilie hiyo nyimbo. Anasema maadui yetu ni vipofu, hawezi kuona.
hawezi tuona.
Ai, hawa Samburu wako mbele. Wapi makofi ya Samburu? Seneta aongee asiongee? Nataka umoja wa Samburu. Nyinyi mnasema hivyo sivyo? Wakutane wawe kitu kimoja, sio? Senator aongee na alafu tutaita deputy governor na MCA hapo sijui yako area.
Haya, enda supa pooki, eserian pooki na haya, hata nimesalimiwa wote. Amjambo. Leo tumekuja hapa kusaidiana na kina mama, kuinua wamama wetu kwa mambo ya maendeleo, pia wazee, vijana na walemavu wote. Tumekuja leo hapa na marafiki wetu kwa mwaliko wa women. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hapa na tayari tumepata pesa, na najua wamama wengi, wazee, vijana, bodaboda watatoka leo na kitu ambayo itaendeleza mambo ya biashara yao. Ya pili, tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hapa na Mheshimiwa Rais wetu, tumekuwa na viongozi wetu wa Samburu tukiwaahidi kwamba tukipata uongozi tutakuwa pamoja na nyinyi kwa mambo ya maendeleo na kusaidiana kwa mambo ambayo yatapeleka jamii yetu mbele. Na leo tumekuja leo kwa mwaliko wa Pauline Lenguris ambayo ni mama wa kaunti yetu, na kwa sababu anaonyesha kwamba ile kazi ambayo aliomba tukiwa hapa anatimiza na anaendelea kuinua akina mama, anaendelea kuinua wazee, vijana, bodaboda na walemavu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo uongozi ambayo aliomba hapa leo, siku hiyo aliomba, anaendelea kutimiza maendeleo yake, kwa sababu wakati pia tulikuwa hapa ilikuwa 2024 tulichanga milioni 6.5, 6,500,000 ya kusaidia wakina mama wa Samburu West. Bado shukunanga kendele arita kore buku yo wodi poki, tukitembea kwa wodi zetu 15, Samburu North, Samburu East na Samburu West. Anatangaza checks za kina mama. Anaenda Wamba anatangaza checks 20. Anaenda North hivyo, anaenda Ward hivyo, anakuja hapa hivyo. Pia leo atatangaza checks ambayo itapeana na ngafu na ile pesa ambayo marafiki wetu walilete hapa leo. Sasa leo hatuko na shughuli nyingine yoyote, ni kumsaidia na kusaidia wamama wetu Na kushukuru marafiki wetu ambao wameweza kufika hapa. Tuko na jirani wetu wawili, tuko na Jane Kagiri ambaye alikuwa pamoja na sisi tukiwa South Horr tukichangia kanisa ya Katoliki huko South Horr. Na tunashukuru kwa sababu alikuwa last week na sasa pia ako leo hapa kuchangia wakina mama wetu. Pia tulikuwa na Jane Kagiri, tulikuwa hapo Longewan tukichangia kanisa Katoliki na tulichanga milioni 4, na huko pia South Horr tulichanga milioni 4. Leo pia tuko hapa.
Pigie Mama Kagiri makofi.
Pigie Mama Kagiri makofi. Pia tuko na jirani wetu Mheshimiwa Kiunjuri ambaye wakati alikuwa waziri alifanya kazi na sisi wote kwa karibu. Wakati alikuwa waziri wa agriculture alikuja akazindua ile irrigation, household irrigation projects zile zilichimbwa hapa yote, tukaweka maji pande ya Losu. Kuna alishimba hii mabawa kidogo inaitwa PANS, household irrigation projects. Losu aliweka project kama hiyo pia hapo Suguta, aliweka Samburu East, na pia wakati alikuwa alisaidiana na watu wetu wale ambao walikuwa hawana makao, na akaweka manyumba 100 hapo Suyan kujengea kina mama, akalete akapeleka chakula Barsaloi na akapeleka maendeleo hapa. So tunashukuru marafiki wetu ambao wameweza kufika hapa kutoka Kwale, kutoka Lamu, kutoka Migori, kutoka Makueni kwa Mutuse na wengine wengi ambao wako hapa. Tunashukuru kwa sababu tumekuja hapa leo kwa hiyo maendeleo ya kuinua akina mama. Hapa kwetu tunajulikana kwa sababu kuna ukosefu wa usalama. Mara mingi kuna ukosefu wa usalama hapa Samburu. Kwa runinga ni kama pia Laikipia walikuwa wanaonyesha kwamba watu wanapigana Samburu, wanapigana Laikipia. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kuna amani ambayo tunaweza kuona wakati tulianza uongozi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Pande ya Samburu North tunaweza kuona kwamba watu wetu wameweza kukaa pamoja. Hapa pia Samburu West tumekuwa na shida, hata juzi tumekuwa na shida na tunaendelea kama viongozi kuomba amani. Lakini tunashukuru vijana wetu. Sisi tuko na shida mingi sana. Tunashukuru vijana wetu kwa sababu hawajashughulisha na yale mambo ya maandamano ambayo hayana amani, haitatuletea maendeleo hapa kwetu Samburu. Na tunashukuru kwa sababu mnaweka amani na jirani na wale ambao mnaishi na hawa. Na tunaomba kama viongozi wenu mkae kwa amani, tufanye maendeleo, tukaribishe viongozi wetu ndio twende mbele kama Kenya. Tunashukuru pia rais wetu kwa mambo ya ambayo Paul nameongea, mambo ya barabara kutoka Maralal kuelekea Baragoi yanafanyika, lakini alituahidi kwamba itamalizika. Kuna barabara pia inatoka Kisima ikielekea pande ya Wamba itafanyika, na kuna ile pia Lentejoni aliomba hapa, na sisi viongozi wote tunaendelea kuomba barabara hizo. Mambo ya manyumba, wakati nilitoka kwangu leo niliona nyumba kubwa ikiinuka. Hiyo ni housing project. Serikali tangu Kenya kupata uhuru hatujaiona serikali yoyote ya marais wale wote wanne ambao walitangulia, hatujaiona manyumba ya serikali ikiinuka, lakini tumeona kwa uongozi ya William Samoei Ruto. Pia tumekuwa hapa tumeona police station yetu ya hapa Maralal ilijengwa na Moi. Manyumba yote karibu 80% ya hizo manyumba zimekuwa condemned. William Ruto ametuambia atajenga manyumba ya polisi 60 houses atajenga hapa, na tunashukuru kwa sababu hiyo. Huko Baragoi atajenga pia manyumba ya askari polisi, itajengwa Baragoi. Kuna market inaendelea Baragoi, kuna market inaendelea Samburu East ambayo iko Sereolipi, na kwa sababu ya uongozi wake na kufikisha maendeleo kwa watu wetu wote, Wakenya wetu wote. Sisi kama Wakenya ambao tunaishi hapa tunashukuru kwa mambo ya kuandika ama uajiri wa walimu, kwa sababu sisi kama viongozi sisi tumeweza pia kupata walimu wengi hapa kwetu Samburu. Hata kuna saa zingine tukienda kutafuta walimu hapa West, East na North, Tunaambiwa walimu wote ambao wako na TSC numbers wote wameajiriwa. Tunaongoja wale ambao watahitimu ndio waweze kupata kazi. Na tunashukuru kwa sababu ya kazi ya vijana wetu. Najua kazi ni shida kila mahali, lakini hatuwezi pata ama hatuwezi ajiri vijana wote. Hakuna serikali imewahi ajiri kila kijana kwa nchi yake, lakini tunashukuru kwa yale bidii ambayo William Ruto anafanya kuendelea kusaidiana na kuinua vijana. Pia tumesikia mambo ya kufanyika kwa wards, ile 50,000 ambayo vijana wanapewa ni kwa sababu ya rais wetu. Sasa sisi wote tuinue mkono, tuonyeshe kwamba sisi sote tuna support William Ruto. Haya, two term. Tuseme two term. William Ruto, William Ruto, two term. Pia kama sisi wafugaji Kajiado, Narok, Samburu, Laikipia, Moyale, Garissa, Wajir, wafugaji wote Turkana, Baringo, sisi tumeweza kuwekewa budget. Na juzi Mheshimiwa Lekumontare alipeana mbuzi kwa kila household. Alikuwa anapeana mbuzi kwa kila sub location. Kwa kila sub location Samburu East. Na tunashukuru serikali yetu kwa sababu anajali wafugaji. Sisi tuliumia kwa mambo ya kiangazi, serikali yetu inatujali na imeweza kuleta mbuzi kwa watu wetu. Sio serikali ingine, hatujaiona mambo mingi ikifanyika kama hiyo. Tunashukuru kwa hiyo maneno. Nafikiri nimesema mambo yote. Tunashukuru rafiki wetu Faruk anaendelea kufanya mambo ya kuempower wakina mama, wazee, vijana na walemavu. Tumesikia tutaenda Samburu East, tutakuwa pamoja na yeye na marafiki wengine. Tutakuwa Barsaloi, kuna empowerment ya kina mama Barsaloi na vijana ambayo Deputy President atakuwa, na tutakwenda pamoja huko tusaidiane sisi wote, si ndivyo? So kwa sababu ya shughuli ya leo, mimi sina mambo mengi ya kusema. Hakuna mambo mengi nitasema. Kwa sababu ya siku ya shughuli ya leo, mimi nitaongea na nimejiweka kwa ile agenda ya siku hii, si ndivyo? Mimi kama seneta wenu nitaendelea kufanya kazi bila kuwa na kama venye ile wimbo ilisema, si ndivyo? Asanteni sana, Mungu awabariki. Hakuna mambo ya siasa mingi, tunasema tu William Ruto, William Ruto, Paul Lenguris, Paul Lenguris. Haya, niko pia na haya, hata sijajisema mwenyewe, siwezi sema mwingine. Wacha mimi nifanye kazi, mtaona kazi yangu. Ya pili, niko na apology ya Mheshimiwa Letipila, hakuweza kufika, ako Nairobi, ako na shida kidogo, anaonana na daktari. Anacheza football, yeye ndio anachezanga football huko bunge. So alianguka kidogo, ile injury ya wale footballers. So hakuweza kufika, lakini alinituma na mchango wake ya kuinua wakina mama wetu kwa mambo ya maendeleo. Si ndivyo? Pia mimi niko na mama hapa anakuja kusaidia wakina mama wenzake. Si ndivyo? Kuna watu juzi walikuwa wanauliza ati nani amezaa watoto, nani ama niache hiyo. Lakini si nyinyi ndio mnajua nani anazaa watoto? Akina mama. Ama kwa nini wazee tunashughulika na mambo kama hiyo? Aya, mama ako hapa na leo anakuja kuchangia wakina mama. Kuna mambo ya siasa mingi niongea.
Entooshoki intomonok esiadi nkaik.
Eserian taa pookin? Eserian? Enta supa? Hamjambo? Aya, ore taa toonkarn ama kwa majina kaaji Irene Lelegwe na niko na swali moja. Ama oshi Irmaasai o Sambur kentoki nabo?
Kentoki nabo? Panyoo peetoni ajo maa maa maa, kake ore nanu aing'ua Irmaasai amu entito inyi ara, netoni ajo emang'atinta. Kayieu enaa emang'atinta? Entito naa Ormaasai ara naa kajo ake sinanu maa anaa ntae. Amaa naa meakur oltung'ani too Sambur, kenkata nemara eninyi? Aya, mi nashukuru sana siku ya leo tumekuja kusupport wamama wetu. Nimekuwa busy kidogo, nimekuwa shule kwa miaka mingi lakini nimemaliza, na tumekuja kusupport wamama siku ya leo, na nimekuja na mchango yangu, na pia mzee wangu anafanya kazi mzuri, mnajua. Emeneja ananyora petegelakaki peelotu amu kenkutuk nejia ake etiu. Nimekuja na mchango yangu ya 50,000. Asanteni.
Haya, pia Mheshimiwa Letipila amenituma na mchango wake ya 50,000. Mheshimiwa Letipila. Na hii ni ya mama 50,000 na mimi natoa 200,000 kusaidiana na akina mama. Asanteni sana kajo ashe oleng ikintabakita ineng'oji ikijo ashe oleng ikisham ntae pooki. Tana matejo tu ikiponu aitoki nkae maendeleo naipoti yiok mama wa county kwa sababu itodua ajo meetae maendeleo nauana apake nikitodua naing'ua ofisi entomononi natiu anaa ena. Tana matejo matejo naa adake lomon odede. Eitu kidol aikata yiok maendeleo naewua ofisi ya mama ya county tana taata naewua Mheshimiwa Pauline. Naa ina tokitin nikijo matijing mama nkoriong maishoo erikore amu keitabau ntokitin aitabaki ntomonok ang, ilpayiani, ilkijanani, bodaboda oltung'anak kulo looji nyoo walemavu. Ashe oleng, kemayian ntae Enkai.
Asante sana seneta wetu, na tumefika mwisho. MCS mtaongea, msimame tu mtaongea. Deputy Governor akiongea, nyinyi pia mtapata nafasi. Nataka tu nitambulishe hawa. Jina unaitwa Madam nani? Celebia. Utaongea baadaye, lakini uko na mchango yako 20,000. Pigie makofi.
Mheshimiwa Faruk, Mheshimiwa Kiunjuri, waheshimiwa kutoka National Assembly, Mheshimiwa wetu Super Senator, waheshimiwa Women Reps ambayo wamekuja siku ya leo kutusaidia, Mheshimiwa Women Rep wetu Mheshimiwa Pauline, watu wetu wa Maralal, hamjambo? Wamama oye! Mimi hapa nasimama kushukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru wageni wetu siku ya leo ambayo wametokezea na kuja kutusaidia kupitia Mheshimiwa Pauline. Ningechukua fursa hii kushukuru Mheshimiwa Pauline kwa maana ametubeba kwa roho yake yote kutupenda kama wamama. Ndio maana unaona tuko wageni siku ya leo ambao wamekuja hapa kwa sababu ya wamama. Na mimi nasema asante. Niko na ujumbe juu Faruk ako hapa. Mheshimiwa Faruk, mimi nataka unisikize. Okay, asante.
Endelea. Endelea, endelea.
Aya, asante. Mimi niko na ujumbe ambaye ningependa kuambia Mheshimiwa Faruk. Faruk, sisi tunaheshimu Mheshimiwa Your Excellency the President of Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Lakini niko na ujumbe ningependa kupea upeleke. Maana umekuja leo Samburu, sikiza ujumbe yangu Mheshimiwa. Sisi kuna vijana hapa wamejaa hapa na wamama wamejaa hapa. Wamekuja kwa sababu wanapenda rais wetu wa Jamhuri wa Kenya. Lakini juzi kulikuwa na vita ambayo imetokezea Lolmolo. Kuna kijana amepigwa risasi amekufa. Mali yake imeenda. Juzi wamama wamepigwa marisasi na wakakufa. Nataka ufikishe kwa rais wetu kuwa Sisi tumekaa tumeheshimu. Kwa vijana wetu hawajaenda maandamano, wameenda siku hiyo kuchunga ng'ombe yao, lakini kuna mkora wako hapa chini anajitokeza na kupiga hawa risasi kichwa. Tunataka serikali yetu waangalie maneno kama hiyo. Hiyo tu ndio message yangu kwa leo. Siku ingine tutakupea message.
Mungu ni mwema kila wakati. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Kesipati Ngai kataboke. Viongozi wameongea, kwa hivyo mimi sina mengi ya kuongea. Mimi naitwa Mheshimiwa Kagiri. Umeona Jane Kagiri, si mna connect hapo eh? Yeye ako baada ya Laikipia na mimi niko hapa baada ya Samburu. Yangu ni kusema asanti sana sana kwa watu ya Mara, kwa sababu tuliweka umoja, hatukuwa na furugo, si ni ukweli? Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kupendana, hiyo ndio kitu ya maana. Pia kwa niaba ya viongozi wetu, Mheshimiwa Pauline, tunasema ni asanti kwa hii maridadi yote ametuletea hapa, si ni ukweli? Tunasema ni asanti hata pia kwa gavana yetu, si ni ukweli? Kwa hivyo kwa niaba ya pia ya gavana tunasema ni asanti kwa sababu pia yeye si anatufanyia kazi mzuri. Si mumesikia ametumana 400,000 kusapoti nyinyi wa mama. Kwa hivyo tunasema pia kwa gavana tunasema asanti. Kwa viongozi wetu wote hapa Samburu tunasema asanti. Kwa ndugu yangu hapa tunasema asanti. Kwa wengine tunasema wote asanti. Tuendelee kuwa kitu kimoja ili tuweze kusaidiana pamoja. Mungu awabariki.
Haya, maida wamonaga Deputy Governor Lang. Sasa ni wakati wa kumwalika Deputy Governor wetu aweze kunena na nyinyi.